Hongera kwanza Chanuo, tumeweza kuona mambo huku mtandaoni. Mambo ni makubwa. Hongera sana bi harusi. Samahani, sikusikii kidogo, sauti yako iko kwa mbali.
Asante.
Chanuo, labda watu wanajiuliza kumbe ulikuwa na mahusiano na Tunda na mbona kama ilikuwa kimya, harusi imekuwa ghafla hivi, kwa mashabiki zako ambao wanapenda kujua.
Ni mipango tu bosi wangu.
Ndio.
Ni nyingi sana.
Mlikuwa mna mahusiano labda ya muda mrefu kidogo au kutokana na mambo ya kidini imebidi baada ya kuona mnataka kuwa wapenzi mkaona bora muingie kihalali zaidi?
Waje tu tumeoana, hiyo hapo ndo ya mke wa pili basi. Hayo mengine mambo ya kibinadamu hawawezi kweli.
Ah, umeolewa mke wa pili?
Kwani una ubaya mimi?
Ah, hongera. Unajua wanawake wengine kama wanaonaga nafasi ya kuwa mke wa pili kama haitoshi, wengine wanasema bwana, mimi nataka mwanaume wa peke yangu. Kwako wewe imekuwaje hiyo experience?
Sasa mna mwanaume peke yako. Na Wakristo wenyewe wanakuwa na majibu japo wala. Ni maisha baby, tunapenda dunia ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo wajue tu kama hiyo ni ndoa.
Watu wamerelate bwana, huenda Tunda bwana amerekodi video bwana, ile mambo ya video, labda video mpya inatoka ngoma.
Wasikalile maisha, kwani kati nyimbo ngapi mpaka sasa hivi? Kwani hajafanya kitu? Kwani alikuwa ni juzi?
Mara ya kwanza unakutana na Tunda ilikuwa wapi?
Nimefika tu mwenyewe.
Chanuo, wakati mnakutana na Tunda kwa mara ya kwanza kabisa mpaka mnaingia kwenye ndoa ilikuwa wapi? Naam? Hello?
Sorry.
Naam, nakwambia wakati mara ya kwanza mnakutana na Tunda mpaka mmeamua kuingia kwenye ndoa ilikuwa ni wapi? Labda kazi imekutanisha au ni kitu gani?
Unachimba. Hata watanipa tundo.
Eh?
Unanichimba, watanipa tundo.
Ah, watu wamefurahi kuona umeingia kwenye ndoa kwa sababu walivyoona yale majembe labda ya mume yale.
Wajua tu nimeolewa.
Eh.
Hayo mengine hayo nishasema mke wa pili. Kwa hiyo mengine ninavyozidi kuongea nitakuja kumuua mke wa mtu. Kwa hiyo tukimbie jamani, nimeolewa, watu watulie na wajue tu nimeolewa basi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.